Na ambao unasikiza matangazo yetu, yes, matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Tuko tarehe nyingine tena ya mwezi huu wa 4 2026, na tuko saa 12 saa za Afrika Kati jioni, moja majira Afrika Mashariki jioni. Ni muda ambako utaenda kusikiza baadhi ya mitazamo ya wananchi iko vipi, na unajua tuko tunapitia wakati ambao ni lazima uwe unapata kila taarifa dondoo kutoka kwetu, sio tu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali nchi nzima DRC na hata vile vile kutoka pande mbalimbali za dunia. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao kunatusikiliza: Kizabe Ayeba, Mashaka ya Madedone, Butoto Biondo, Kilima Mzee wa State ya Maine, da Fez, da Letesha, da Asha, da Erwin Ankisi Kandeki, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jackie Baguma kutoka Uganda, ya Hussein kutoka Dar es Salaam, na Asokolo Yeba mwana pia ndugu yangu Hasani Ramadhan na ndugu jamaa na marafiki wote kutoka kila sehemu ambako mko natusikiliza, na pia kuna watu wetu wako maeneo ya Mozambique, asante sana. Zambia pia wanapata vizuri, Zimbabwe pia niko napata hizo taarifa, South Africa ndio useme mko wengi, Bujumbura hapa ni wengi sana, Burundi, Tanzania mpaka Rwanda, Uganda, Kenya, wote mko natusikiza vizuri sana, na wazee wa Kakuma pia, yes, sijawasahau. Kilomoni pia kuna wazee wetu kule wanafuata vizuri sana. So ni jambo la heri sana, tuendelee kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Lakini taarifa ambazo huko nazisikiza kwetu ni taarifa ambazo zinakujia kila wakati na kila muda. Kikubwa ni kuendelea tu kusubscribe na hivyo utakuwa unapata haya matangazo kila wakati. Usikose kutonya pia ndugu jamaa na marafiki na kuambia yale ambayo tuko nayo sasa hivi, angalau inakwenda inajipa mdogo mdogo. Haya, tusikize kuna nini kutoka kwa wananchi.
Jambo jambo, Papa Rajabu, mtu wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Pia ninasalimu wenzetu wachambuzi, ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Nilipenda kusema hii maneno ndugu yangu anasema kuhusu yule ambaye alitumana maneno yenye nafanana kubaguana kwenye redio ambaye anaishi Amerika. Najua kama kujua kusema ni neema, kujua kusema ni neema. Watu anawazaka kama ninaweza kusema na kila neno lenye nitasema litakubalika wala litasikilikana vizuri, na ile inakuwaka kukosa utu. Mtu anakosa utu. Utu njo umbila ya Mungu ndani ya mtu. Ile kisha kosekana ndani ya mtu anasemaka vyenye anataka, na zaidi wale wa ndugu zetu ambao wako kule Amerika wengi wanazoea kutumana ma message ku radio, anakuwa sawa iko ana impose kitu, sababu yeye amekuwa Ulaya, amekuwa kwenye kunafahamika kwamba ni pei yenye iko juu, lakini ni ujinga mtupu kutokuelewa. Kongo ni ya Wakongomani. Kongo haiko ya kabila, hapana, haiko ya lugha ya mtu. Kongo ni ya Wakongomani, na tunaweza penda Kongo iishi kama vile Zaire ilikuwaka. Muzaire hatukuwa tunajua hii habari ya Banyarwanda, habari ya Banyamulenge, habari sijui ya banani, havikukwaka. Vinakuja tu mwa hii wakati Kabila mzee ameingia, huyu Kanambe anachukua, ndio tunajua Banyarwanda Mkongo, lakini hatukuwa tunawajua. Tulikuwa tunajua kama Muside Kivu, Mushi, Murega, Munyindu, Mubembe, Muhavu njo wenye walikuwa wanajulikana zaidi Muside Kivu, sababu njo wenye walikuwa wanajulikana Muside Kivu zaidi. Hawa Banyamulenge wanakuja hapa sasa hivi Njo banajulikana kuwa banakuwaka, na siukuwa najua kama jina ya Banyamulenge naweza kuwa ya Banyarwanda. Hapana, nilikuwa najua kama tulikuwa tunasikia kama Wafuleru njo Banyamulenge. Sasa kuna kuya Banyamulenge. Sasa tofauti Munyamulenge njo anavamia Munyamulenge, unasikia? Njo kusema kwamba banasema kama lugha yetu ya Kihavu ya kwamba mbulunju munju mwengeke, yani kifo kinaingia kama nyumba inajipengeka kusudi ipite. Sasa njo vile wale bandugu zetu baliingia Mkongo, tunawapokea kome marefugee kutoka Rwanda, banajigeuza banajipanga jina ya mulima kuwa mulima imekuwa ya kwao, na njo matatizo yenye tunakumbana nayo, lakini naamini itaisha, itaisha, itaisha. Hii neno ya ndugu yetu amesema juu ya bagouverneur pamoja na badéputé pamoja na gouverneur Jean-Jacques Purusi. Unajua ya kwamba sisi tuko na problème ya Mkongo sababu baintellectuel yetu na njo banaua Kongo, banaitia ku zéro. Baintellectuel yetu banaona masomo banaipatia samani sana, bana kushinda akili ya kimungu ndani yao, bakatia masomo ikuwe ya samani sana, na masomo ya wakongomani banaigeuza kuwa ni commerce. Haiko pale masomo ya wakongomani haiko pale juu ya kufalia wakongomani, juu ni masomo ni ya kufalia mtu binafsi, me haisaidie nchi, na ile ni tatizo moja lenye linasababisha sisi wakongomani tunapondekana. Msomi mwenye iko Mkongo hapendi kutumikia nchi yake, ile masomo itumike kwa faida ya nchi, me masomo yake anaitumia kwa faida zake za binafsi, na njo matatizo tuko nayo. Bale badéputé tu bamechaguliwa ndio, lakini masomo yenye bako nayo haiko masomo ya kusaidia pays, ni masomo ya kujisaidia wenyewe wenyewe, na njo maana huko nakutana mipango yabo ama mipangilio yabo. Usiwazie hii maugomvi bako nayo na gouverneur bako nayo juu ya kusudi basaidie nchi. Hapana, bako nayo bameona wamebanwa ni pesa zenye balingelikuwa banagabulana gabulana ku mifuko yabo habazifikeko. Huyu bwana anazitumia kwa njia labda anazipelekea bakubwa kusudi baone gisi province iko na produire na zingine anazitumia kuonda zake bila kubashirikisha. Pale ndio wanamgombanisha, aseme huyu anapaswa atoke, atoke, sie tuchagule mwingine aingie, njo vile. Lakini na kushukuru ndugu yangu, sababu umesema neno mzuri, neno ya kusema kwamba lazima katiba ya Kongo yenye batatengeneza baachie président wetu responsabilité ya kukuwa na nommer ba gouverneur na pays yenye iko na amani, pays yenye iko na mizamo mizuri, gouverneur anapashwa kuwa nommé na président.
Za John Bwana Rajabu, tunaendelea kukufata na tunakufata vema kabisa mahali ambapo tunapatikana, na asante sana kwa kupeperusha habari zenyewe zinahusu Kongo na hali ambayo inaendelea katika Kongo. Sasa kuna jambo uligusia kusema sijui wakati ule nani Swan alifika Goma, kulikuwa exhibition ya yani mchezo, namna wanacheza dansi za Kinyarwanda na kitu kingine. Ni ukweli, lakini oni langu ni kwamba Unaona Kongo inaharibika, kuna agression, ni ukweli. Agression ni nyingi sana na tumeongelea siku nyingi sana kuona Wanyarwanda wametudharau sana tena sana tena sana, lakini ukiangalia vizuri agression ya Congo, c'est parce qu'il y a aussi des Congolais wenyewe wana support hiyo mabêtises. Si nous étions unis, kama vile nani wimbo wa taifa inasema debout, sisi wote unis muile masoro zetu maki kuelewa hymne national ili inamaanisha nini ya Kongo, hakutakuwa hata mtu mmoja. Sijui, sidhani kama Watusi wako na nguvu ile extraordinaire d'une manière que hakuna hata mkongomani mmoja anaweza kuwagusa, hata wakuja na drone walipendewa namna gani, hakuna mtusi mwenye ako na nguvu kushinda Wakongomani. Na si la kusema Wakongomani nao wako na nguvu kuwashinda, ila tuna watraîtres wengi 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 wengi. Uliguzia swala moja kusema ona Corneille Nangaa, un Congolais mais c'est voyou. Mimi sijui kama ni mpe qualification ya namna gani mtu Mkongomani anasimama, Bertrand Bisimwa anasimama, anatoka side za Sud Kivu, hana make, hana akili. Ona ule nani marehemu Magloire Paluku, watu ambao hawana akili ndio wanasimama na wanasema hawa ndio wageni tunawafanyia hivi na hivi. Wako naonesha kwamba hatuna mtu ambaye anafanya nini, anatujali, na wachache ambao wanakuja wanakuwa na traîtrise ndani ya ile groupe yenyewe wanacheza. Sasa hii mambo ya kutudharau ni sisi wenyewe kwanza tunajidharau, ndio maana wanatudharau mara ya kwanza, sababu hakuna mtusi ambaye ni mkali, yani ako na force extraordinaire, ni kama jini ama tutasema ni esprit, eh? Ye ni spirit ambayo inaweza kufanya mambo ambayo si wanadamu hatuwezi tukafanya. La hasha, hakuna. Wakongomani wako na nguvu zaidi ya kuweza kuexpulser kila mtu. Mais angalia force yenye iko derrière ya ile, ni sisi Wakongomani tunawapatia plan. Imagine mtu anakuja leo anaingia Kongo, alikuja na bunduki déjà, najua avenue zote za mji, ama iwe ni jiji kama Goma, mtu anajua kila avenue zote. Ni nani mwenye alimuonesha? Eske ni wa malaika kusema watajulisha? Si watraîtres ambao kweli tunao. Sasa kuosha Kongo ni kwanza kuosha kwanza hiyo uchafu ya watu ambao wako na nini, wako na ile roho ya kutaka kutuangamiza, sababu ya kuwapatia tu kitu kidogo, ndio maana wanauzisha Kongo.
Baba la baba mzee wangu wa Suma. Kabisa Purusi tu bakitaka tu bamutowe tu. Ona hao watu wako wanafaa wakipewa madaraka ya juu, kazi yao ni kushibisha tu matumbu zao na kuiba mali ya raia na mali ya leta. Uliowafanya mpango yenye waliwatuma, wanaingia mambo yangine, wanakuwa wanakorose kila kitu, wanatia pembeni mali yenye ingejenga nchi, wanakuwa wanajilimbikizia wao wenyewe. Unaona Bitakwira wakati alienda Kinshasa, Wafulero wakwabo walifurahi wakasema basi watakuwa tu bien vile ndugu yao anaenda Makinshasa. Lakini malipo alibalipa ni nini? Turu ya kwanza alitukana kama walikuwa banaota machao mupori, banashirimuka sasa juu baishaingia mumungini, njo wanajiona wako watu. Unajua kwanza Wanyarwanda walimsifu kwa ile na walisemaka sana, wakasema Bitakwira iko mwanaume anajua kujibu abo wavuta banki. Hawakuitaka se ni wazalendo, walisema wazalendo ni wavuta banki. Wasikia hiyo moya. Afu turu ya kwanza nakia nabaletea manguo za baprisonnier ase njo wazalendo wavae na viato pia. Ile lionyesha nini? Hao watu wako wanafaa wakiingia kule Kinshasa wanaingizwa sumu, wakipewa madaraka na wanaingizwa sumu. Kwa nini? Ni juu kule kule mbele njo kuko bale wenye kupana ile sumu. Akishafika kule wanampa makondisio, hakuna gisi ayakataya tena, anakuwa anapitisha sasa mambo chini chini. Uliona Purusi Asema wazalendo watoke mumungini na watie silaha chini, na kama hawataki atawatia ndolo. Ile kwanza ilituonyesha watu wote, na tulikuwa tulishamjua kama ni M23. Hapa kwenye nasikia banamuimbaimba sana kama ni M23, alifanya sambla njo pale alienda kama Tanzania kujiongelesha, baungane bapige Munyarwanda bafanya nini bongo. Ile ilikuwa ni kupumbaza watu.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka One TV, FARDC Wazalendo, Bwana Rajabu na rais yetu Tshisekedi, big up sana na wamemba wote wamemba wa saa 12 ya jioni wote, shukrani sana wakina Lafai, shukrani, Mungu awabarikie. Jambo la kwanza Wakongomani, okay, tunashukuru sana kuona hapa baimbwa za Sarambwe banaanza kufukuziwa Ulaya. Tulibambiaka kwamba hii maandamano yenye iko nafanya watafukuziwa Ulaya na banaanza kubatosha sasa Ameriki na Kanada napo pia hapo banaenda kuanza kubatosha. Kila nchi kwenye baliendaka saba refugee bakongomani banaenda kutoka babarudishe Rwanda. Ameriki ilianza kubatosha. Tunafurahi sana, shukrani. Hawa wapinzani wenye ambayo wanataka katiba isibadilishwe, au ni wadui wa Wakongomani, au wanasapoti M23, au wanasapoti mauaji yenye yuko Mkongo, au ndio wanasapoti madakaji kudakwa kwenye kuko Mkongo, kila kitu yani kibaya. Mtu Mkongomani mwenye iko na akili akiangalia katiba ya Kongo hii hawezi kusema kwamba katiba ibadilishwe. Munajua vitu viwili ndio viko vinatupiga. Hii genocide ya Rwanda juu kwamba walitaka vita kule, bale bakakimbia Bahutu wakaingia Mkongo, banabaita FDLR. Kufika Mkongo biko na huwa Bakongomani eti ni FDLR. Na cha pili, hii katiba baliandikaka ndani kwamba Wanyamulenge nao wakuwe kabila ya Kongo. Kanambe ndio aliviandikaka. Bakiandika ndani kwamba mtu yoyote akimaliza muda mrefu Mkongo, mtu yoyote au ukiwe Mnyarwanda au ukiwe muna Kenya au ukiwe muinchi gani, ukimaliza muda mrefu Mkongo, wewe unakuwa Mkongomani na ile dongo yenye huko wako inakuwa ni yenu. Unaona? Hicho kinasaidia wale Wanyamulenge juu kwamba wameishi Mkongo, bako mabudongo ya Kongo, Minembwe, wapi kila fasi sasa ikuwe ni yabo. Tuko pamoja. Bakasema kwamba banataka kutoka kuboda ya Rwanda kilomita 300 hadi paka Goma. Hiyo kilomita 300 inafika Goma. Na mnakumbuka siku ile waliandikaka kwamba waliandikaka barua biko naandikia Tshisekedi mara ya kwanza eti babo tuwapatie kilomita 300 kutoka kuboda ya Rwanda kuingia mpaka Mkongo, kutoka kuboda ya Uganda kuingia Mkongo, kutoka kuboda ya Rwanda Uganda ndio kuingia Mkongo, tuwapatie hizo kilomita. Mnakumbuka? Tuko pamoja. Na kwa hii katiba walisemaka kutoka kuboda ya Rwanda kuingia Mkongo ikuwe some no man's land. Tuko pamoja, ikuwe no man's land. Hiyo yote ni mpango ya kukata ndani Kongo, kutoka ku Rwanda mpaka kule ikuwe no man's land namna gani? Sasa kuona wapinzani wanasema kwamba katiba isibadilishwe. Alo bwana, niwaulize swali moja wapinzani au opposition. Wakati Kanambe alikuwa rais ya Kongo, mbona mlikuwa hamupingi kubadilisha katiba wakati aliibadilisha? Mbona mlikuwa hamupingi? Mlikuwa hamukatale hata kidogo, juu kwamba aliwapatia ruhusa, aliwabribe. Tuko pamoja. Aba batu batusi bakiwa wanataka kubadilisha katiba, banabadilishaka bana bribe babunge, bana bribe opposition, bana bribe, wanapatiaka ruhusa, alafu ndio wakapitisha katiba. Hata Museveni naye aligawaka ruhusa, ngumi ikaanza kutokota mule mu parliament, ilitaka kutokota, ilitokotaka. Bobi Wine alipigaka ngumi wakati Bobi Wine wakati alikuwa kama mbunge alipigaka ngumi mu parliament, ngumi ilitokotaka kubadilisha katiba, age limit na term limit, lakini yoyote wanawapatia franga.
Tuko pamoja. Term limit ndio ilianzaka, bakaibadilisha. Ukipita miaka bakabadilisha age limit. Ngumi ikatokota mparliament. Alibagawiaka wale opposition wengine wadogo na wale watu ya chama chake.